Ukweli ni kwamba hiyo sio familia yako halisi, sio familia yako ya ukweli. Angalia, hakuna kitu kizuri kama family. Sasa family inatokana na neno familia, yani familia sio Kiswahili tumelitoa familia, yani familia kitu watu wanaofanana, wanaoelewana, familia ndio asili ya neno family. Sasa kwa sehemu kubwa familia ambayo watu ambao umewaita familia yako inatokana na mambo ya nje, sio utambulisho wako halisi. Umeita familia wale ambao umezaliwa kwenye damu moja, bloodline. Damu ni kitu cha nje. Alafu kuna wengine familia yako, kuna kwenye dini yako, si kanisa lako na usali hapo, unaona ndo familia yako, lakini is not, hiyo ni maarifa ya nje. Imani na ujuzi wa kidini ni kitu cha nje. Au hata marafiki ambao umekutana nao wengi katika maisha ni wale ambao umekutana nao shuleni, mmeunganishwa na jambo fulani la nje, sio halisi. Na ndio maana unajiona haufiti, yani unajiona kama outcast, unajiona mgeni. Yaani umezungukwa nao wote watu unaita family, katika makundi mbalimbali ya kijamii ambayo uko nayo, lakini unajiona mgeni, still stranger. Alafu unaona kabisa hata wao wanakukwepa namna fulani, yani kwamba hata wao kabisa wanaonyesha kwamba wewe ni mgeni. Kwa that is not your true family. Familia yako halisi ni familia inayoendana na nafsi yako. That is your true family. Na ili uweze kujisikia nyumbani, ili uweze kuona upo nyumbani, ni pale ambako utaipata familia yako halisi. Ndio maana watu wengi ambao mmechaguliwa kwa kusudi maalum katika sayari dunia kwa ajili ya kuisaidia sayari dunia kupona, mnajiona wageni. Huko kuna mara nyingi kuna ile hisia inakuja ni kama unataka kwenda nyumbani. Unaona mara nyingi ukiwa sehemu ambayo unaita nyumbani kwako ukizoea, alafu ikatokea ukasafiri, ukaenda sehemu ngeni kabisa hujawahi kwenda, au sio nyumbani kwenu, yaani umeenda kwa wageni, umeenda sehemu ambayo wewe ni mgeni, umesafiri, umekaribishwa na pale wageni, kwa hao wewe ni mgeni sasa, kwa hao watu wamekaribisha na nini, kuna namna fulani unakuwa hujihisi comfortable, hata unapoongea, hata uhuru, hata una uhuru wa kuingia sebleni, una uhuru wa kufurahia, yani kuna namna fulani una miss nyumbani, yani wanaita homesickness, yani una miss nyumbani, ugonjwa wa kumisi, wa kukumbuka nyumbani. Sasa wengi wenu huwa mnakuwa na ule ugonjwa wa nyumbani. Sasa sio ugonjwa wa nyumbani nyumbani geographically, kijiografia kwamba nyumbani unapokaa kwa, yani pamoja na kwamba uko na hiyo familia yako, lakini bado unajiona mgeni. Kuna nyumbani unapatafuta, ingawa umezungukwa na marafiki, lakini bado unajiona mgeni. Kuna nyumbani unapatafuta, ingawa upo kanisani, lakini unajiona mgeni, kuna mahali unapatafuta. Na huu ni uhalisia kabisa, hata mimi nina experience hiyo kabisa. Nilikuwa naona hata nikikaa na ndugu zangu kifamilia, unaona yani story zetu does not click. Wewe ni mtu wa depth, wewe ni mtu unayetaka kina, wewe ni mtu wa kweli, lakini unakaa na watu wa maigizo, watu ambao wanataka tu kuongea stories za juu juu, wataje watu na nini. So nafsi zenu completely different, so they are not comfortable. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi sipo, nikiwa nakuja naona wamekaa pamoja wanaongea, ni they are on, freely they are talking, lakini nikifika mimi pale wanabadilisha mada. Nikifika mimi pale wanaloa, yani kwamba wanapoteza ile changamko walilokuwa nalo, kwa sababu mimi ni mgeni. Si umeelewa? Ukikaa mahali na rafiki yako mnaendana na urafiki, akija mtu mgeni mnabadilisha mada, kwa sababu mgeni hastahili kujua mambo yenu ya ndani, uhalisia wenu. So kuna hiyo hisia unakuwa unaipata. I experienced that. Hata nilikuwaga kanisani, I was in the church, lakini nikawa nashangaa kwamba mkiwa hapa kwenye jengo la ibada pale, utagundua kwa nje ni kama familia kanisa, lakini deep unagundua kila mmoja na kaupweke kake. Alafu sasa mkitoka kuna vikundi, kuna vikundi. Kwa mimi kwa sababu nikawa naamini jina ile familia, kwa sababu mtu wa ukweli unakuwa unaamini kila kinachotamkwa unakubali kwamba ni kweli, kwa sababu uamini kama kuna watu wanaweza katengeneza mifumo ya ulaghai ama wakatengeneza nuru ya uongo. So unaamini kila kitu ni kweli, lakini kuna vitu bandia, a lot of vitu bandia. So ukielewa hiyo ni mwanzo wa kuweza kupata chapa yako halisi. So unakuta tukitoka pale bado naona homesickness, naona kuna ombwe liko ndani yangu, najiona bado sijafika, kwa sababu nilitarajia kwamba kama naenda kanisani ndio tulikuwa tunaita familia, tunaitana ndugu, ndugu wa Mungu, ndugu katika Kristo, sio kama umeelewa? Lakini kiuhalisia sio ndugu. Yaani mkitoka kuna vikundi.
Vikundi vinavyoendana na nafsi za watu, aina ya watu. Kwa hiyo unakuta ukitoka una watu ambao unaita rafiki zako, washikaji zako, hao waumini wenzako, unakuta wamekaa wanaongea. Ukienda wewe pale wanabadilisha mada, ukienda wewe pale moja moja anaondoka, unabaki peke yako. Kwa nini? That is not your true family. Hiyo sio familia yako halisi. Unawezaje kuipata familia yako halisi? Unaipata familia yako halisi kwa kurudi ndani yako. Familia yako halisi au ile hali ya kujihisi umefika nyumbani, hutaisikia kwa mtu mwingine. Haiji kwa kukaa na watu au kwenda mahali fulani. Inakuja kwa wewe kukumbuka wewe ni nani ndani yako, kujua kwamba kile unachokihitaji kiko ndani yako. You are the universe. Yaani dunia kwa maana ya ulimwengu wote ndio wewe. Yaani kila kinachoendelea kinaendelea kutoka ndani yako. Uhitaji kupokea kitu kingine kutoka nje. Ukifika hapo utaona unajihisi utulivu, unajihisi nimefika, unaona hali fulani ya utoshelevu iliyo ndani yako. Sasa ukifika stage hiyo, sasa ndipo sasa utaanza kuona reflection, utaanza kuona unaakisi familia yako halisi. Kwa wataanza kujitokeza watu ambao wanaendana na wewe kwa sababu umekubali utambulisho wako. Kama unaendelea kukataa asili yako ya nafsi yako na hujaitambua, hujaivaa na kuibeba nafsi yako, ule utambulisho wako halisi wa ndani, utaendelea kuwafukuza, watakuwa mbali na wewe hawa watu ambao ndio familia yako halisi, mpaka pale ambako wewe utavaa utambulisho wako halisi, kukumbatia ile nafsi, asili, upekee wa nafsi yako, ndio utaanza kuona unajitokeza. Kama hivyo wengine watajitokeza, utakuta wengi mko mbalimbali, mwingine anatokea Marekani, mwingine China, mwingine Uingereza, umeelewa, mwingine si sehemu fulani, very far. Hiyo inaonyesha kwamba umeanza kusogea karibu. Alafu kadri unavyozidi kupona, kupona ina maana kwamba unaondoa zile tafsiri za uongo zilizokuwa zimevalishwa, yani nafsi yako ilikuwa imevalishwa majaketi ya uongo, sio halisi, kukuzuia ile mwanga wake halisi kumulika, kujitambua kwa uhalisi. Kwa hiyo kadri unavyoondoa hizi layers, haya matabaka haya, ndio sasa unaanza kuona wanasogea karibu yako zaidi. They are coming very close to you. Kwa mfano unakuta kuna wakati hata ulikuwa unaona anafanya video au kuna mtu kama mimi anafanya videos, anaongea vitu fulani kama unavielewa, unaona kabisa huyu mbona mtu kama tunafanana naye, tunaendana naye, lakini huwezi kumfikia. Wakati mwingine unaweza ukatuma message hazijibiwi, yani unaona distance. Sio kwa sababu uko mbali na huyo mtu, ni kwa sababu wewe uko mbali na wewe mwenyewe. Ukianza kuwa karibu na wewe mwenyewe, unashangaa yule mtu anaanza kuwa karibu na wewe. You see, katika group ambayo tunalifanya kuna watu wanaongea. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaeleza kwamba mwanzoni alikuwa akinisikiliza, yani kuna namna fulani anachoongea anaona kabisa kinaendana na ukweli wake wa ndani, lakini akili ya nje kuna fikra nyingi alikuwa amejazwa, hofu nyingi za kidini, anaogopa, yani kwamba anadhani ninachoongea labda niongea kitu cha uongo au niko kudanganya watu. So lakini ndani yake anathibitisha kabisa huyu anachoongea kina ukweli, lakini akili yake bado inamwambia kwamba kile ambacho amelishwa kwa muda mrefu ndio usahihi, which is not real, kwa sababu ukweli halisi unaojua wewe ndani yako. So akiwa katika stage hiyo hakuweza kuwa karibu na mimi wala kuweza kutumia fursa yoyote ambayo nilikuwa naitoa. So mpaka pale ambako baada ya safari, nafikiri miezi imepita, mwaka na kadhalika, ndipo sasa yeye mwenyewe nafsi yake imekuwa katika kujitambua yeye mwenyewe, akaanza kuona hapana, lazima nikubali ukweli. Yani kwa sababu ukweli huwezi kuupinga. Yani ukweli ulio ndani yako utabaki tu pale. Yani hata ujaribu kukwepa, huwezi kukwepa ukweli wa kuhusu wewe ni nani. Ni wewe, is you. So umeelewa, utakimbia tu, lakini utaona kabisa you are not comfortable kwa sababu unajikimbia wewe mwenyewe. So baada ya kubadilisha ufahamu wake na mtazamo wake na kurudi ndani yake, kuanza kufanya mambo ya uponyaji, kujiponya, slowly akajikuta anaanza kuwa karibu na mimi. So utaanza kuwavuta karibu watu wanaoendana na wewe. So hata mimi katika safari yangu the same. Kwa hiyo mwanzoni naanza kuwaona wale watu wanaofanana na mimi ambao nafsi zao ni kama mimi, naona wako mbali, yani mbali kabisa kuwafikia. Nikawa najiona niko mwenyewe kwa sababu bado sikuwa nimekumbatia upekee wangu, uhalisia wa nafsi yangu. Nilivyoendelea na safari kuondoa yale mambo yanayonizuia kujipata, nilivyoendelea kupata nafsi yangu, nikaanza kuona wanasogea karibu. So unaelewa, inafika mahali unaweza ukawa nao face to face, na sometimes that is very rare. Wakati mwingine kuna watu mpaka wanaondoka katika sayari dunia hawajapata nafasi ya kukaa mtu na mtu na watu ambao wanaendana nafsi yao. Yaani kuna aina ya mtu, kuna wale ambao tunaendana kwa ujumla, vyanzo vyetu ni tofauti, lakini mwelekeo wetu ni mmoja.
Alafu kuna wale ambao nafsi zenu, frequency zenu zinaendana sana, yani mna similar frequency. Kumpata mtu mwenye similar frequency na wewe, yani mwenye mawimbi ya nafsi yake ambayo yanaendana na wewe moja kwa moja is very rare, na unaweza hata ukaondoka duniani bila kukutana naye mtu kama huyo. Ukifanya kazi ya kutosha ukaipata ile frequency yako kamili, utaona anajitokeza, unampata and you feel home. Yani ukikutana na mtu kama huyo, hamhitaji hata kuongea, yani hamhitaji kuongea, yani mkikaa tu ukimuona tu you feel peace, unasikia nyumbani, unasikia wow, so unaelewa. Lakini sio yeye anayekufanya ujisikie umefika, ni wewe kwa kujitambua, kwa kuingia ndani yako, si kama unaelewa. So angalia iko familia yako halisi, usidanganyike na familia bandia. Hiyo familia ulionayo ni bandia, hiyo fake. Ndio maana most of them they don't like you, they don't like your energy. Wanakushangaa shangaa tu, wanakupa majina na utaendelea kushambuliwa zaidi. Huwezi kukua ukiwa katika familia ya uongo.